Rais wao, Rais Mzanzibari, Rais Mzanzibari, Rais Mzanzibari. Nani amekataa kwamba Rais Samia sio Mzanzibari? Rais Mzanzibari katoka Zanzibar. Katiba inasema wakati wa kugombea, mgombea akitoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano, mgombea mwenza atatoka upande wa pili. Ndivyo tulivyokubaliana. Kitu gani cha ajabu? Ipo kwenye katiba. Na huyu mgombea mwenza ana umuhimu sawa sawa na mgombea. Ndio maana kwenye karatasi ya kura mgombea mwenza yuko na mgombea, na mgombea likitokea jambo hayupo, uchaguzi unaahirishwa. 2005, kwa wale wenye kumbukumbu mnakumbuka, kulikuwa na uchaguzi kipindi cha mwisho cha Mzee Mkapa, anaingia Rais Jakaya. Kulikuwa na mgombea mwenza wa Chadema anaitwa Jumbe Rajabu Jumbe, mnamkumbuka? Alifariki tarehe 26 mwezi wa 10 2005, siku 4 kabla ya kupiga kura. Na huyu alikuwa mgombea mwenza wa Chadema. Kama kweli wao hawaamini kwenye Uzanzibari, basi wangesema huyu sio muhimu, tuendelee na uchaguzi, mbele ya safari tutampata mwingine. Wakapeleka taarifa tume ya uchaguzi, tumefiwa na mgombea mwenza, tafadhalini simamisheni uchaguzi kama katiba inavyotaka. Serikali ikakubali, uchaguzi ukaahirishwa. Siku 4 kabla ya kupiga kura alifariki Jumbe, mgombea mwenza wa Chadema. Uchaguzi ukaahirishwa mpaka mwezi Disemba ili wapate fursa ya kutafuta mgombea mwenza kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Halafu leo wanakejeli kiongozi kutoka Zanzibar. Haya mambo ya kutaka kutuvuruga haya. Wametafuta namna ya kushughulika na rais. Maangalia barabara zinakwenda vizuri, elimu inakwenda vizuri, maji yanakwenda vizuri, huduma za jamii zinakwenda vizuri, makao makuu Dodoma yanajengwa, bwawa la umeme linafanyiwa kazi. Sema hatuna pa kutokea, tujenge hoja. Mzanzibari huyu hafai, huyu Mzanzibari hatufai. Rais huyu ni rais wa katiba, alikuwa mgombea mwenza kwa msingi wa katiba. Amerithi uraisi baada ya marehemu Magufuli kufariki, Mungu amweke mahala pema peponi. Baada ya kufariki marehemu Magufuli, alichukua uraisi kwa kikatiba, hakwenda mwenyewe. Katiba inasema rais inapomtokea jambo lolote kwa sababu yoyote, atakayechukua nafasi ni makamu wa rais. Na kila chama linapoteua mgombea mwenza kinatafakari kwa umakini nani anafaa kuwa mgombea mwenza, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu ataamua lake, huyu anaweza kuwa rais wa nchi. Wakati wa kumteua Rais Samia haya yalitizamwa, Mungu apishe mbali. Lakini je, likitokea rais akaamua kuondoka, rais akiwa mgonjwa, rais akashindwa kutimiza majukumu yake, je, rais ana uwezo? Tumtafute mtu mwenye uwezo.
Mwenye kumudu dhamana hiyo akatafutwa, akapewa Rais Samia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tulipokwenda kwenye kipindi cha pili, Rais Magufuli akapendekeza jina lake tena awe mgombea. Yaliyotokea yametokea ya Mwenyezi Mungu. Rais anaapishwa. Mzanzibari bwana. Mzanzibari huyo. Anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya. Barabara zinajengwa, ndiyo zinajengwa. Shule zinajengwa sana. Makao makuu yanajengwa, ndiyo. Tatizo Mzanzibari. Ili watu baadaye polepole waanze kufikiria, waseme kumbe tunatawaliwa na Mzanzibari 1,400,000. Tukatae kauli hiyo. Tusimame na Rais Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi nzuri. Kweli si kweli? Tangu awamu mbalimbali zilizopita kuna sera ambayo ilianza baada ya Mzee Mwinyi kuchukua dhamana ya nchi hii. Sera ya ubinafsishaji au sera ya kuruhusu sekta binafsi kushiriki kwenye kuendesha uchumi wa taifa letu. Jambo hili lilisimamiwa na watu wawili. Mmoja alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na ninyi ni mashahidi, katika msiba wake Mzee Mwinyi amesifiwa sana kwa kazi nzuri ya kuleta mageuzi ya kiuchumi na kuleta mageuzi ya kisiasa. Lakini kazi hii alisaidiwa na mtu ambaye wakati huo alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa urais wa Rais Mwinyi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Maamuzi yote ya kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu yalifanywa kwenye vikao vya chama chini ya mwenyekiti wa Baba wa Taifa, na Mzee Mwinyi alikuwepo, na maamuzi yakatolewa. Nchi yetu ilipita kipindi kigumu sana. Fedha za kigeni hamna, mali ghafi shida, viwanda vimesimama, na wala sio hapa tu, dunia nzima. Watu walitoka kwenye mfumo wa uchumi dola kwenda kwenye uchumi huria, lakini tulikwenda awamu kwa awamu. Yako mashirika ambayo yalikaribisha watu binafsi kushirikiana na serikali. Shirika la kwanza la bia, Tanzania Breweries. Wale watu wenye umri wangu utakumbuka, ukiwa na harusi yako kipindi kile lazima usimame kwenye foleni kwenda kuomba kreti moja moja. Ukiwa na harusi lazima uombe kreti miezi 6 kabla. Kila siku, kila mwezi unapewa kreti moja. Sigara, kulikuwa na sigara zinaitwa sigara za kuruka. Haya mambo yote yakabadilishwa. Leo Chadema wanasema Rais Samia anauza kila kitu. Kauza nini? Awamu ya 4 Rais Mkapa kwa ujasiri alibinafsisha mashirika 200 na zaidi. Alikuwa Mzanzibari? Hakuwa Mzanzibari, alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayeangalia maslahi ya Watanzania. Sera ile imeendelezwa na kila mtu. Bandari pale kulikuwa na kampuni inaendesha bandari inaitwa TICTS, mnaikumbuka? Ile ilikuja wakati wa awamu ya 3. Awamu ya 4 ikawa nayo, awamu ya 5 ikawa nayo, Awamu ya sita imebadilisha kutoka TICTS kwenda kampuni ya DP World. Mama anauza nchi. Wakati TICTS wanapewa, nchi haiuzwi. Sasa inauzwa. Wanataka kujenga hisia kama vile kuna mtu hapa amekaa anafanya vitu vingi vya hovyo. Hivi ndugu zanguni, kweli kabisa mnaamini kwamba rais anaweza akakaa akaamua jambo ambalo halina maslahi na nchi yetu? Haiwezekani. Na rais haamui mwenyewe, ninyi mnajua. Rais ana mifumo, rais ana wizara, rais ana baraza la mawaziri, rais ana chama chake, ana vikao vya ndani ya chama chake, rais ana vyombo vinavyosikiliza nje wananchi wanasema nini. Hivyo vyombo havina vikao, ni vyombo vimekaa vinasikiliza Watanzania wanasemaje, kipi wanakubali, kipi hawakubali. Wanamwambia Mheshimiwa Rais, hali iko hivi. Sio rais anaamka asubuhi tu anaamua mwenyewe. Kataeni juhudi zinazofanywa za kujenga chuki dhidi ya rais. Benki yetu ya biashara ilikuwa ina hali mbaya sana, inaitwa nini? NBC. Wakaletwa watu kushirikiana nao. Sasa hivi inakwenda vizuri. Alibinafsisha Rais Samia. Kuna wakati shirika la ndege lilikabidhiwa kwa shirika la ndege la Afrika Kusini ili kuleta ufanisi, kuongeza tija, kuongeza mapato. Aliyekabidhi hilo shirika alikuwa Rais Samia. Kuna wakati shirika la reli walikabidhiwa kampuni ya RITES kutoka India ili waiendeshe. Walipoonekana wameshindwa wakanyang'anywa, alikabidhi Rais Samia. Haya maamuzi yanafanywa kwa malengo, na lengo lenyewe kuongeza uzalishaji, kuongeza mapato, kuongeza ufanisi, kuongeza ajira. Tusisikilize hoja za reja reja, tusisikilize hoja za msimu zinazotaka kutugawa. Mnakaa kwenye kiwanda chenu, mnakwenda kwenye mitambo yenu, mnatengeneza uongo mkubwa kabisa, halafu mnataka kuingiza kwa wananchi wa Tanzania ili wawaamini. Ndugu zangu hawa wanazunguka, sio wana hoja, wanazunguka na vioja. Moja likishindikana wanakwenda lingine, likishindikana wanakwenda lingine, likishindikana wanakwenda lingine. Narudia tena, CCM na serikali yake na hata Rais Samia hatukatai kukosolewa. Sisi sio malaika, tunakosea. Hatukatai kusahihishwa, lakini kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, kukejeli, kudharau, kubeza, hapana. Na mkiwasikiliza sana, hawasemi watafanya nini, wanasema kasoro zetu. Sasa tunakubali haya, hizi kasoro zetu, tuambieni ninyi sera mbadala ni nini? Hamna, hakuna sera mbadala. Sema maisha yamekuwa magumu sana, tuambieni basi ninyi mkichukua hii nchi au ili muweze kuchukua hii nchi mwashawishi wa Tanzania, namna gani mtafanya ili maisha yawe mazuri zaidi? Hakuna. Unasimama kwenye jukwaa, Tumeandamana kwa sababu maisha magumu sana. Baada ya kuandamana maisha yanakuwa rahisi. Hawasemi nini watafanya kuhusu afya, hawasemi kuhusu ajira, hawasemi kuhusu miundombinu, hawasemi kuhusu elimu, hawasemi kuhusu miundombinu, hawasemi kuhusu umoja wa kitaifa, hawazungumzi. Wanachozungumza nini? Wanachozungumza ni kwamba kuna matatizo. Na mimi nawauliza, matatizo yapo? Jibu ndio, matatizo yapo. Atakayesema matatizo hayapo hasemi ukweli. Lakini tunafanya kila mipango kushughulikia matatizo hayo. Hakuna nchi iliyomaliza matatizo. Nchi hii imekuwa na marais 6. Kila mmoja amekuja amefanya kipande chake, ametatua kesi chake, ameleta maendeleo kiasi chake. Baada ya hapo ameondoka, mwenzake aliyokuja naye anafanya. Na rais anajitahidi na anafanya kazi. Rais huyu wanayemsema Rais Samia, na mtakubaliana na mimi, ndiye aliyeleta uhuru ulioko sasa hivi hapa nchini. Kweli si kweli? Uhuru wa kusema, uhuru wa kushutumu, uhuru wa kuandamana, uhuru wa mikutano ya hadhara. Nina hakika watajibu, watasema lakini hii ipo kwenye katiba. Kwani huko nyuma waliponyimwa katiba haikuwepo? Haikuwepo katiba. Walikwenda barabarani. Katiba ilikuwepo, uhuru huo ulikuwepo, lakini ilipigwa marufuku na hawakwenda barabarani. Sasa amekuja kiongozi muungwana, amesema katiba inaruhusu na mimi naondoa kifungo kile ambacho mlikuwa mmefungwa, hamruhusiwi kutumia uhuru wenu. Alafu anasema hapana, unajua hii iko kwenye katiba, sio kwamba yeye ameturuhusu. Leo hii akisema kuanzia leo hakuna maandamano, itakuwa nini? Wanafanya maandamano, mkutano wa hadhara, wanamsema, wanamshutumu, wanamkejeli, wanamtuhumu. Kakaa kimya, sema uhuru wao. Waamuzi wananchi, wana CCM, dawa yao kwenye sanduku la kura. Wenzetu wanatafuta mtaji wa 2025, wampunguzie nguvu rais, wamdhalilishe, wapunguze nguvu ya Chama cha Mapinduzi ili wao wapae. Watanzania hawapendi kejeli. Watanzania ni watu wastaarabu, na hakika uchaguzi huu wa mwaka huu na uchaguzi ujao, adhabu watakayopata watajutia. Rais ametoa uhuru wa habari, kila mtu anaandika leo, andika unachotaka. Kila mahali watu wanaandika, wanasema wanachotaka, kweli, uongo, sio kweli, watu wanaandika. Haki za raia sasa hivi zina nafasi kubwa kuliko wakati wowote. Na kuna siku hapa karibuni nitakuja kuzungumza mimi kuhusu tume aliyounda rais inayoitwa Tume ya Haki Jinai. Bahati mbaya wengi wenu hamuijui vizuri.
Rais ameunda tume inaitwa Tume ya Haki Jinai juu ya namna ya kuboresha haki za Watanzania, juu ya namna ya kuhakikisha kwamba haki za Watanzania wanatendewa haki ipasavyo. Tume hii imehoji watu 19,000 nchi nzima. Imetoa taarifa kwa rais, imetoa mapendekezo. Baada ya kumaliza kazi yake, rais amewaita, amewaambia kazi hii ni nzuri, nendeni mkatekeleze mapendekezo mliyoyatoa. Na mimi siku moja nitatafuta mkutano kama huu nielezee kazi ya hiyo tume, mambo yaliyofanyika na hatua zilizochukuliwa. Haya yote ninayozungumza ya uhuru, ya haki, uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kufanya unachotaka, yanaitwa maendeleo ya watu. Kuna maendeleo ya watu na ya vitu. Maendeleo ya watu, jambo la msingi, uhuru. Uhuru mkubwa leo. Wanahabari watakwambia uhuru wao mkubwa sana kuliko kipindi cha nyuma. Rais huyu tuliye naye amejenga madarasa 20,000 nchi nzima. Kweli si kweli? Nchi nzima. Katafuta fedha huko zilikokuwa, kazileta, shule mmeziona zilivyoshamiri. Kuna matatizo kwenye shule yapo, lakini yanasahihishika, yanafanyiwa kazi, upungufu wa walimu na kadhalika na kadhalika. Hakuna mtu anamaliza matatizo yote mara moja. Rais huyu wanayemsema Mzanzibari, wakati anachukua nchi, bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwa limekamilika 37%. Sasa hivi 96%. Huyu hana nia njema na bara. Rais huyu anaingia madarakani, barabara za lami zilikuwa kilomita 10,032.